Sababu ya umuhimu wa ini, ni vizuri mtu achunguze afya yake, kwa sababu ini lina kazi muhimu kwenye mwili wa binadamu. Kazi ya ini mojawapo ni kutengeneza, inachangia kwenye kutengeneza chembe nyekundu za damu kwa kutengeneza protini ambazo zinasababisha kutengeneza hizi chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo ukipata athari yoyote ya ini ambayo itapelekea ini kufeli, unaweza ukapata upungufu wa damu. Kwa hiyo ni athari ambayo inaweza ikatokea baada ya kupata magonjwa ya ini yanayosababishwa na kirusi hiki cha hepatitis B. Lakini zaidi ya hapo, watu wengi wanajua kwamba kazi ya ini ni kuchuja sumu kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo kama utakuwa umeathirika na ini, maana yake hata unywaji wa dawa unakuwa ni mgumu, kwa sababu ini ndio ina control, ndio inafanya ile kazi ya kuchuja sumu na vitu ambavyo vinaelekea kwenye mwili kama madawa. Kwa hiyo hata ukipata magonjwa mengine inakuwa ni shida, kwa sababu ini linakuwa lipo katika wakati mgumu, inakuwa lipo limefeli, halifanyi kazi vizuri. Ndio maana tunaendelea kutoa wito, ukiondoa adui mmoja ukajua kwamba afya yako kwenye hepatitis B iko vizuri kwa kuikinga, unakinga pia maadui wengine, maana unapunguza mashambulizi ya ini ambayo yanaweza kusababishwa na vitu vingine ukiachilia kirusi cha hepatitis B. Kwa hiyo kwa kweli kinga hii ya chanjo ni kitu cha muhimu sana kuipata ili kuweza kuendelea kuweza kuboresha afya ya ini la mtu husika.